Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula. Moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi bwana vinaendelea ni watu kumwandama sana Paula kutokana na matukio mbalimbali ambayo anayafanya. Na kipindi cha nyuma tunafahamu Juma Lokole aliweza kuleta taarifa kwamba Paula kule Uturuki alienda kwa ajili ya masomo, au sio? Yeah, na Juma Lokole akasema kwamba by the way ilikuwa ni Juma Lokole na Baba Levo wote waliweza kufanya interview tofauti tofauti, na wakasema kwamba kule Uturuki Paula ameenda kusomea udaktari na Rayvanny Vanny Boy kwenye kile chuo ambacho Paula alikuwa anasomea analipa zaidi ya milioni 11 kwa semester. Kwa maana yake mpaka Paula kuja kumaliza chuo, maana yake kuna mamilioni hapo mengi tu yatakuwa yamekatika. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, watu wakawa tayari wameshaweka akilini kwamba oho, kumbe Paula ameenda kusomea udaktari, kumbe Paula ni daktari, na akawa pia ana posti picha akiwa darasani, video tofauti tofauti akiwa darasani yeye pamoja na wenzake, na mama yake akawa kila siku tunaona anavyo mposti mwanaye na kusema nimekukumbuka sana mwanangu, masomo mema nakutakia, na kuja kukuangalia suni. Watu wakasema pia kwamba Rayvanny Vanny Boy sasa hivi ana wakati mgumu kwa sababu mpenzi wake yuko masomoni na vitu kama hivyo vingi kweli kweli ambavyo vilizungumzwa. Sasa hivi tunafahamu Kajala karudi kwa Harmonize. Kwa wale wote ambao walikuwa wanasema hayo mambo, manake wameanza kuanika sasa ukweli wa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba kina Juma Lokole, kina Baba Levo walikuwa wanatufunga tu kamba kusema kwamba Paula yuko nchini Uturuki kusomea udaktari. Kwa hiyo wamekuja na kuanza kujirudi wenyewe na kuanza kumwaga ukweli. Na hii hapa hivi ni kwa sababu tu Kajala Masanja karudi kwa Harmonize au karudiana na Harmonize, na tunafahamu Harmonize pamoja na watu wa Wasafi hawapatani. Kwa hiyo Juma Lokole anasema hivi baada sasa ya Kajala kurudi kwa Harmonize, Juma Lokole akasema hivi kuhusu issue ya Paula masomoni.
Zile ratiba za Paula kurudi kutoka kwenye corona.
Samahani, sijasema.
Semaji
Unasikia hiyo? Kwanza Juma Lokole inavyoonekana ni kwamba ni mtu mwenye hasira kali, na tumemsikia hapo anaulizwa na mtangazaji mwenzake kwamba zile ratiba za Paula kurudi masomoni baada ya corona vipi? Juma Lokole akasema sijasema mimi, sijasema hayo mambo. Kwa maana yake sasa hivi ni kama kila kitu anakiruka. Tumsikilize hapa, tuendelee kumsikiliza.
Kama semaji.
Semaji hilo.
Masanja family.
Aka nitoe kabisa.
Haya, leo una nini mbona ndugu yangu?
Na huyo
Msemaji wa Dr. Paula.
Dr. Paula. Daktari.
Unasikia wenzake wanavyomchamba hapo kwamba semaje kama semaje, kwa sababu Juma Lokole alisema kwamba yeye sasa hivi ni Juma Lokole Masanja, msemaji wa familia ya mzee Masanja. So anamwambia semaje kama semaji, semaji wa daktari mkubwa, hebu tuambie bwana kuhusu daktari wako.
Daktari.
Anasomea
Amesomea wapi? Ha, we mbona unaturuka tena jamani?
mimi huyo.
Si usema Paula anasomea udaktari wewe?
Jamani,
Ulisema Uturuki anasomea udaktari na mtoto wa nani?
tuwaambie watu wachote mihela wapate wajitakwimu.
Anasoma na mtoto wa nani? Na mtoto wa Haji Manara. Unakumbuka?
Unamsikia hapo Juma Lokole anasema kwamba Paula alisomea wapi huo daktari? Paula alisomea wapi huo daktari? So wenzake wanamwambia umesahau ulituambia Paula anasoma na mtoto wa Haji Manara. By the way, tunakumbuka kipindi kile ambapo Paula pamoja na Kajala wanaondoka kwenda masomoni, tuliona pia Haji Manara aliweza kumpeleka binti yake na yeye pia alikuwa anaenda masomoni huko huko nchini Uturuki. Kwa hiyo tukaja tukaona pia wako pamoja, wana hang out pamoja huko Uturuki. So Juma Lokole akasema kwamba wameenda kusoma chuo kimoja, Paula pamoja na mtoto wa Haji Manara.
Yaani watu wanasema uso umekushuka kama punda anachungulia kisimani.
Sasa kwa nini unawaruka hivi? Unamruka daktari kwa nini?
Mimi nimesema daktari.
Si umesema Paula daktari?
Hivi daktari unaujua mchezo mchezo eh?
Mama yangu we.
Hivi daktari wewe unaufahamu wewe?
Na Juma simtaki jamani, Juma.
Wewe udaktari unaujua wewe.
Juma
Nenda pale Muhimbili uone vijana wanavyohangaika wanaosomea udaktari.
Subhanallah.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa ina ilaihi rajiun. Juma huyu.
Nyinyi udaktari mnaujua nyinyi?
Sasa wewe usema Paula na kusomea udaktari na karibia na anahitimu.
Hamna jiongelesha tu hapo.
Yule baba kaishi wapi wa Kajala mwenye
Wakaja.
So kama hapo jamani mnavyosikia Juma Lokole anavyomkana Paula kwamba yeye hajawahi kusema chochote kuhusu Paula kusomea udaktari, na anasema kama mnataka kuona madaktari wanavyosoma kwa kuhangaika, wanavyotumia nguvu kubwa, nendeni pale Muhimbili mkaone madaktari wanavyosoma, na sio Paula huyo eti anasomea udaktari. Kwa hiyo design kama Juma Lokole kaikana familia na kwa hasira jana niweza kuwaletea taarifa, anasema kwamba nenda kuanika kila kitu kwa sababu si mnataka mjitambulishe siku ya show yenu pale Uhuru. Sasa anasema Juma Lokole akasema nataka niharibu hiyo kiki yenu, ni posti picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na Kajala Sabreni ili watu waweze kujionea. Na Juma Lokole anasema kwamba Kajala alilala mfululizo siku tatu akiwa na Harmonize. Yaani mambo mengi kwa kweli yameweza kunanili, yameweza kuanikwa na Juma Lokole, na akasema pia hata yule sponsor ambaye alikuwa anamhudumia Kajala Masanja, aliyekuwa amemwagizia pia Kajala Masanja Range Rover, kwa sababu Juma Lokole alisema kwamba yule sponsor wa Kajala baada ya kumwona Harmonize amemwagizia Kajala Range mbili, so na yeye ameenda kumwagizia Range matata sana, na Kajala Masanja suni anaipokea sasa hivi bwana. Yule sponsor Juma Lokole anasema kwamba alimtema Kajala, ameshamtema Kajala. Kwa hiyo Kajala sasa baada ya kutemwa na sponsor, njaa ikampiga, so akaamua tu wacha nirudi kwa Harmonize. Mambo ni mazito, mambo ni ya moto, mambo ni hatari. Huyo ni Juma Lokole anazidi kutupa umbea, kutupa ubuyu. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea jamani, tutajifahamu mambo mengi sana, kwa sababu kila mmoja sasa ameanza kuanika ukweli wa mambo ulivyokuwa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.